Tumaini letu ni siku njema, siku ya Dominika. Mwenyezi Mungu ametupa zawadi ya uzima na uhai, na hivyo tuko hapa sote kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya uhai aliyotujalia, kwa baraka mbalimbali alizotujalia pasipo mastahili yetu. Basi tukiwa na mawazo hayo, tukitambua ni Mungu ametutendea hayo yote, tumpigie Mungu wetu makofi mengi. Ninapowatazama namna tunapopiga makofi, hayo makofi ni ya mwenyekiti wa kijiji au diwani. Tumsifu Yesu Kristo. Inadokeza ni namna gani tusipotambua tumepewa uhai au pumzi tulio nayo kama zawadi. Yaani hayo makofi yanadokeza ni jinsi gani tunavyomchukulia Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuko hapa kwa sababu sisi ni wema. Kuna ambao wangetamani kuwa hapa hawako hapa leo. Kuna ambao wako mahospitalini, kuna ambao ni wagonjwa. Lakini wewe umempa Mungu nini asubuhi ya leo? Kwa kufika hapa ni kwa rehema tu na huruma za Mwenyezi, ndio maana tuko hapa. Tukisema tumpigie Mungu makofi, na tuchangamke tumpigie Mungu makofi. Ingekuwa ni sehemu ya harusi huko mitaani, tungepiga na vigelegele mpaka huko nje, kule nje wangesikia. Tunapokuja tukiongelea habari za Mungu, tunafanya taratibu kama vile labda tunafikiri labda Mungu hataki kusikia makofi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumpigie Mungu makofi mengi ya nguvu. Tuendelee kupiga makofi tena. Alafu mwambie asante Yesu kwa zawadi ya uhai unaotujalia, kwa mafanikio mengi ya kiroho unaotujalia pasipo mastahili yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe ambao unatualika sote kutafakari leo Dominika ya 22 ya mwaka C wa Kanisa ni ujumbe wa unyenyekevu. Mama Kanisa anatualika tutafakari fadhila hii muhimu na msingi sana katika Ukristo wetu. Kulingana na Mtakatifu Agustino, unyenyekevu ni mama wa fadhila nyingine zote, akiwa na maana kwamba unyenyekevu ni msingi wa fadhila nyingine zote, fadhila nyingine za kimungu na za kibinadamu ambazo tunazifahamu, msingi wake au chimbuko lake ni fadhila ya unyenyekevu. Kristo tumaini letu. Hivyo basi ni kwa unyenyekevu mwanadamu anaweza akajinyakulia mbingu, lakini tena ni kwa kukosa unyenyekevu mwanadamu anaweza akaikosa mbingu. Kinyume cha kutokuwa mnyenyekevu ni kuwa na kiburi. Kumbe ni kwa kiburi cha mwanadamu anaweza akaikosa mbingu. Leo tunaalikwa tuwe wanyenyekevu. Katika somo la kwanza tunaanza kuona jinsi ambavyo tunaelekezwa kwamba mwanadamu au mwanangu, unapofanikiwa uendelee kunyenyekea, uendelee kuwa na unyenyekevu ili upate kibali mbele za Mungu na uendelee kufanikiwa.
Ni kwa kupitia unyenyekevu tunaweza tukapata kibali mbele za Mungu, maana yake tukakubalika mbele za Mungu. Lakini tena ni kwa kupitia unyenyekevu tunaweza tukakubalika na tukapata kibali mbele za binadamu wenzetu, mbele za wale wanaotuzunguka, mbele za wale ambao tunawahudumia, mbele za wale ambao wanatuhudumia. Kumbe kwa unyenyekevu tunapata kibali mbele zao, maana tunakubalika. Na sisi tunaelewa hili vema na tunafahamiana. Ni rahisi sana kujua huyu mtu ni mnyenyekevu, huyu mtu sio mnyenyekevu. Na kwenye jamii zetu huwa tunasema kwa kweli huyu baba ni mnyenyekevu sana, kwa kweli huyu mama ni mnyenyekevu sana, kwa kweli huyu kijana ni mnyenyekevu sana, kwa kweli huyu kiongozi kwenye idara fulani, kwenye taasisi fulani ni mnyenyekevu sana. Tunaona katika macho ya binadamu, na hivyo tunampa mtu credit kwamba huyu ni mnyenyekevu au huyu si mnyenyekevu. Kumbe kwa unyenyekevu tunapata kibali mbele ya Mungu, lakini pia tunapata kibali mbele ya watu wanaotuzunguka, mbele ya majirani zetu, mbele ya familia zetu, na mbele ya watu ambao wanatuhudumia kwa namna mbalimbali. Kristo tumaini letu. Hivyo tunaalikwa daima tuwe na unyenyekevu. Ni kwa nini tuwe na unyenyekevu? Ili tukubaliwe na Mungu, tupate kibali mbele za Mungu, lakini zaidi sana tukipata kibali mbele za Mungu pia tutawapendeza wanadamu, tutapata kibali mbele za wanadamu, tutakubaliwa nao, tutafanya dunia ni sehemu nzuri ya kukaa, tutaleta mapatano kwenye jamii zetu, tutaleta maelewano kwenye jamii zetu, tutaleta umoja kwenye jamii zetu ikiwa tu wanyenyekevu. Na ndio maana tunaaswa daima tuwe wanyenyekevu. Kristo tumaini letu. Tumpigie Kristo makofi tena. Mtakatifu Augustino alisema unyenyekevu unamfanya mwanadamu kuwa malaika, lakini vile vile kiburi kinamfanya malaika kuwa shetani mwovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa anataka kutuambia nini? Kwa unyenyekevu wetu tunaweza tukawa malaika, tukawa ni sababu ya kuwasaidia wenzetu, tukawa sababu ya furaha na faraja katika jamii zetu, sehemu zetu za kazi, ndio kazi ya malaika, tukawa neema kwao, tukafanyika neema kwao, tukafanyika zawadi kwao, tukafanyika msaada kwao, tukawa ni kimbilio kwao, tukawa ni tegemeo kwao, kwa watu wanaotuzunguka, watu tunaowahudumia, pia watu wanaotuhudumia, tukafanyika baraka kwao, tukawa mchango mkubwa kwao kuwasaidia wao kupiga hatua au ya kiroho au ya kiuchumi na kadhalika, na katika nyanja zote ambazo tutaweza kuzungumza. Hivyo tumefanyika malaika kwa unyenyekevu wetu, maana tumefanyika watu ambao tunawasaidia wenzetu kutoka hatua moja kwenda nyingine, tunawasaidia, tunakuwa kama dira kwao, kielelezo kwao, mwelekeo kwao, kwa kuwa wanyenyekevu. Lakini kinyume chake tuweza tusipokuwa wanyenyekevu, bali tutakuwa na kiburi, maana yake tutakuwa sio msaada kwa jamii zetu, sio msaada kwa familia zetu. Maana yake badala ya kuelekeza kwenye njia, tutawatoa kwenye njia. Badala ya kuwa msaada wao kwao, tutaleta maumivu kwao, tutawajeruhi, tutawaumiza kwa kukosa unyenyekevu. Kristo tumaini letu.
Ndio maana katika jamii zetu tunaumizana kwa namna moja au nyingine, tunajeruhiana kwa namna moja au nyingine. Kwa nini? Kwa kukosa unyenyekevu. Okay, unyenyekevu ni nini? Je, unyenyekevu ni kutembea taratibu bila kuongea? Ni kufunga tu mikono hivi? Unyenyekevu ni kuongea taratibu? Ni kutembea kwa kunyata? Au unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kutokuongea kwa sauti? Au unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kufunga mikono? Au unyenyekevu ni nini? La. Unyenyekevu ni kujitambua, kutambua maweza niliyo nayo na vile vile kutambua mapungufu niliyo nayo na kujipokea jinsi nilivyo. Ninapotambua maweza niliyo nayo, nikitambua pia mapungufu niliyo nayo na nikijipokea jinsi nilivyo, tena nitambue maweza ya watu wengine kwamba wanaweza nini, lakini nitambue pia mapungufu yao kwamba hawawezi nini, wana udhaifu upi, afu niwachukulie jinsi walivyo. Kumbe ninapojitambua mimi naweza nini, siwezi nini, nikijipokea tena nikiwatambua wenzangu wanaweza nini, hawawezi nini, niwapokee jinsi walivyo. Hiyo ndio maana ya unyenyekevu. Katika maana gani sasa? Au tukiwa na mtazamo upi? Kumbe nikijitambua ninaweza nini, nitakuwa tayari kumsaidia asiyeweza kitu hicho ambacho nakiweza. Nitakuwa tayari kutumika pale ambapo naona kuna haja ya kutoa mchango wangu, kuna haja ya kuelekeza. Kwa nini? Najua hiki hakiendi sawa, najua ndugu yangu pale anapoenda hivi hatafanikiwa, najua akifika pale mlangoni atatumbukia, ngoja nimwelekeze ili asitumbukie. Kwa nini? Nina maweza hayo, ninauelewa juu ya kitu fulani. Kumbe nikiwa na uelewa juu ya kitu fulani, ni na mimi napaswa kwa sehemu ya kuchangia wengine kwa kuwatoa katika upofu walio nao na mengine mengi kama hayo. Ni mpaka nijue nina nini, nina uwezo gani, ili niweze kutoa kusaidia. Siwezi kutoa kitu nisicho nacho. Ni lazima nijue nina kitu fulani, na baada ya kujitambua niweze kutoa hicho kitu kiwe ni sababu au kiwe kwa ajili ya faida ya wengi, faida ya watu ambao wananizunguka, faida ya watu ambao nawahudumia, faida ya watu ambao wananihudumia. Ni lazima nijitambue ni nani. Lakini vile vile ni lazima nijitambue na mapungufu gani au na madhaifu gani, ili katika haya niombe kusaidiwa, ili katika hayo niseme hapa siwezi, naomba msaada, hapa siwezi, nataka kuelekezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo nitakuwa na unyenyekevu. Ni lazima tujitambue kama sisi hatujakamilika na hivyo tuna mapungufu. Aliye mkamilifu ni Mungu pekee, Kristo. Na mwanadamu ana mapungufu, ana udhaifu. Sasa lazima ajue, lazima ajitambue anajua nini au anaweza nini na ni kipi ambacho hawezi, ili awe tayari kuomba msaada, awe tayari kunyenyekea, kusema hiki siwezi, nahitaji msaada. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini vile vile lazima awe tayari kujua kwamba kuna wenzake au watu wanaomzunguka wanajua mambo fulani yeye hajui, ili awe tayari kuomba msaada. Usifikiri wewe ni Alfa na Omega, kama unajua kila kitu. Hapana, kuna mambo ambayo hujui. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo ni lazima ukubali kukaa darasani uelekezwe, kukaa chini ya mtu uelekezwe, kutulia uelekezwe, kuambiwa hapa ungefanya hivi ungefanikiwa. Ni kweli unaweza ukafanya mwenyewe ukahisi ukafanikiwa, lakini kama ungekaa chini ya mtu anayejua jambo fulani, Ungefanikiwa zaidi, ungefanikiwa zaidi, ungepiga hatua nyingine mbele zaidi, ungekuwa na mafanikio au ya kiroho zaidi au ya kimwili zaidi. Kazi yako ingeleta tija zaidi, unachokifanya kingeleta tija zaidi, tija kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya sehemu ambayo umewekwa kuongoza hapo. Kama ungekuwa mnyenyekevu kupokea maelekezo wakati mwingine, kuelekezwa, ungepiga hatua zaidi, au ya kiroho au ya kimwili. Na ndio maana tunapaswa au tunaalikwa tuwe wanyenyekevu Kristo. Lakini vile vile kutambua wenzetu pia wana madhaifu yao, na nikitambua wana madhaifu yao nitaweza kuchukuliana nao. Tutaweza kuchukuliana ikiwa tunatambua madhaifu, tunatambua na madhaifu yetu, na pia tukitambua dhaifu la mtu mwingine hatutaanza kusemana, tutasaidiana. Kama mdogo wangu, ili ufanikiwe katika hili ungefanya hivi. Mdogo wangu, pale usipite, kuna hatari. Ili ufanikiwe, pita njia hii. Tunaona mambo hayaendi vizuri, hebu fanya hivi ungefanikiwa. Hebu fanya hivi ungefika sehemu fulani. Hebu fanya hivi, tatizo hili litaondoka. Kwa nini? Umefahamu madhaifu yake, umefahamu upungufu alionao, umefahamu kutindikiwa kwake. Kumbe sote kwa namna moja au nyingine tumetindikiwa kwa namna moja au nyingine, au kiroho au kimwili au kiakili wakati mwingine. Maana sina elimu ya kitu fulani, sina ujuzi wa kitu fulani, namhitaji mwenzangu mwenye ujuzi huo ili anijuze na mimi nivuke. Kumbe ili nivuke kiunzi fulani, ili nipande hatua nyingine, lazima tuhitajiane, tunahitajiana kila mmoja kwa nafasi yake. Kristo. Sasa ni lazima tuwe tayari kwa unyenyekevu, na tukiwa unyenyekevu, matokeo yake tutafanikiwa, au kiroho au kimwili. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, ni kwa kupitia unyenyekevu, au mwanadamu anapokuwa na unyenyekevu atakuwa tayari moja, kujifunza. Tunapokuwa na unyenyekevu tutakuwa tayari kujifunza. Kujifunza nini? Ni mengi ambayo twapaswa kujifunza katika safari yetu kama wanadamu. Tukutana na mambo mbalimbali kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, tukutana na mambo mbalimbali, tukutana na changamoto mbalimbali, kwazo twapaswa kujifunza. Hata napokumbana na changamoto, napaswa nijifunze kutokana na changamoto ile. Lakini sio changamoto tu zenyewe, vile vile twakutana na mafanikio mbalimbali, au kama sio ya kwetu au ya wenzetu. Lakini je, tunachukua nafasi kujifunza kwa kupitia mafanikio ya wenzetu au kwa kupitia mafanikio yetu, au tunayaacha yapite? Mungu anaruhusu au mtu afanikiwe au tufanikiwe, ili tujifunze kutokana na mafanikio ya wenzetu na sisi tufanikiwe. Je, tunaruhusu kujifunza? Tunajiruhusu tujifunze kutokana na mafanikio ya wenzetu? Badala ya kujifunza, tunakuwa ni sehemu ya kuwasema vibaya, tunakuwa ni sehemu ya kuharibia, tunakuwa ni sehemu ya kuadhibia, ya kuharibu kile chema ambacho amekifanya. Tunakuwa ni sehemu Ya kuwawekea vikingi ili wasifanikiwe zaidi. Badala ya kuchukua nafasi ile iwe ni fursa kwetu kujifunza kutoka kwao, lakini kinyume chake hatujifunzi kutoka kwao. Inafika mahali tunakuwa na wivu juu yao, juu ya mafanikio yao. Wakati mwingine hata twaenda hata kwa waganga kienyeji kuwaloga wakati mwingine, na ndio maana tunaweza hata kuuana au watu wakauana kwa sababu ya mafanikio ya mtu. Nini kimetokea? Hapendi kujifunza ili afanikiwe, anaona wivu. Hatupaswi kuwa hivyo, hatupaswi kuenenda hivyo, tupaswa kujifunza. Lakini vile vile wakati mwingine tujifunze kutokana au hata na maanguko ya watu. Mtu amekosea jambo fulani, lakini badala ya sisi kujifunza, je, jambo ambalo limefanya anguke, hilo hilo linakuwa ni sababu ya sisi kuanguka. Yaani mtu kapita hapo umeona ameanguka, na wewe unapita pale pale. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kumbe Mungu ameruhusu uone anguko la mtu, si uanze kumsema, ujifunze kutokana na anguko, inaweza usianguke kwa mtindo ule, ili usiepuke usianguke, ujifunze namna njema ya kuenenda. Lakini vivyo vivyo hivyo hata na sisi wenyewe tumeanguka kwa namna mbalimbali, au umeanguka kwenye dhambi fulani, na vyovyote unavyoweza kuanza, baada ya kuanguka, nini ambacho tunakifanya? Ni hatua gani ambayo tunachukua? Tupaswa tujifunze kwa nini nianguke? Ni kwa sababu nilifanya 1, 2, 3. Alafu nijue haya ndio ambayo yalikuwa sababu ya mimi kuanguka, na nijitahidi niepuke yale ambayo kwayo yalikuwa ni sababu ya mimi kuanguka. Hata sehemu za kazi pia tutaweza kusifanya vizuri kwa namna moja au nyingine. Sasa tufanye assessment wenyewe, ni kwa nini sijafanya kazi vizuri? Nini kimetokea? Ni kwa nini familia yangu kumekuwa na mgogoro? Ni kwa nini sehemu ya kazi imekuwa na mgogoro? Ni kwa nini sehemu ya taasisi imekuwa na mgogoro? Kuna sababu, kuna chanzo cha mgogoro. Kwa nikiona ile sababu, basi nijitahidi niepuke sababu hizo, na nikiepuka sababu hizo itakuwa ni sababu ya mimi kutokukosea tena, maana nimejifunza kutokana na makosa iliyotokea. Ni lazima tujifunze kutokana na makosa ya wenzetu au ya sisi wenyewe, na kwa namna hiyo, kwa kujifunza huko, hatutakosea tena. Ni nini kimefanya tusikosee tena? Ni unyenyekevu. Ndio maana tunapaswa, tunaalikwa kuwa wanyenyekevu. Kristo tumaini letu. Sio wakati wa kujihukumu, ni kwa nini nikakosea, ni kwa nini nikafanya hivyo. Tusijihukumu tena hivyo, tumeshakosea. Ni wakati wa kutubu na kuanza upya, kusema nimekosea, ni kweli, sina haja ya kulaumu tena, nilikosea pale, nikaanguka pale, nainuka, naanza safari. Na sote tuinuke, tuanze safari. Pigie Yesu makofi. Sio tunapaswa kuinuka pale ambapo tulikosea, pale ambapo tulikosa, tulikuwa hatuna unyenyekevu, tutoke hapo, tuanze kuwa na unyenyekevu ili tutembee katika mwanga wa nani? Kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Inuka tena ulipoanguka. Ni uongo kweli, uongo kweli, lakini Yesu yupo akuponye leo. Kubali kuponywa naye. Yaani kubali kusikiliza hili neno ili kuponye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba ukubali kuwa tayari kuelekezwa. Maana yake ujue ipo hivi. Kiingereza kinasema vizuri, God is perfect being. Lakini sisi binadamu we are nini? Perfect being. Kwamba sisi ni viumbe ambao hatuja nini kamilika, lakini Mungu ni mkamilifu. Na kama Mungu ni mkamilifu, Yeye hana mapungufu yoyote, lakini sisi binadamu tuna mapungufu. Na hivyo lazima tukubali mapungufu yetu, ili tukubali kunyenyekea.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza, naye awakweze kwa wakati wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni lazima tuwe tayari kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, lakini pia tuwe tayari kunyenyekeana, maanake kuwa tayari kusikilizana. Kristo tumaini letu. Upo tayari kuelekezwa? Upo tayari kuelekezwa? Kubali kuelekezwa, kwa sababu hata Mungu anatuelekeza kwa kupitia watu pia. Tumsifu Yesu Kristo. Anatuonya kwa kupitia watu pia. Tumsifu Yesu Kristo. Anatutia moyo kwa kupitia watu pia. Haji hivi na miguu, kama Mungu huyo anakuja na miguu, ukimwona utakimbia mno, unaweza ukavunjika miguu. Yaani kama ndo anakuja leo, wewe acha wewe utakimbia ukimwona Mungu, utakimbia, utavunjika. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anatumia watu hawa, anatumia watu ili watuonye, anatumia watu watufariji, watutie moyo, watuelekeze. Kumbe tusikie sauti ya Mungu kwa kupitia watu ambao Mungu amewaweka watusaidie. Kristo tumaini letu. Aliye mnyenyekevu atakuwa tayari kuonywa na tena atakuwa tayari kupokea maonyo. Alo, tumeona kuna hiki na hiki na hiki, sawa? Kwani mimi sijaona? Hujaona kwa maana hukufanya. Sasa sisi tumeona, ndio maana tunakuambia kuna hiki na hiki na hiki, hakiendi sawa. Kwa hiyo badilika katika hili, badilika katika hili, fanya vile. Lakini hatuko tayari kuonywa, hatuko tayari kupokea maonyo. Na kwa namna hiyo tusifikiri tutafanikiwa kwa namna yoyote ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi. Haiwezekani. Ni lazima tuwe tayari kuonywa ili tubadili mtazamo, tubadili njia, tubadili namna yetu ya kufikiri, tubadili namna yetu ya kuwaza. Yaani wewe una kamtazamo kako kwamba ili nifanikiwe lazima nifanye hiki. Lakini kuna mmoja ambaye anajua, lakini kama ungepita vile ungefanikiwa. Lakini wewe unakomaa na kamtazamo kako kwamba ni lazima nipitie njia hii ndio nifanikiwe. No. Fungua mlango wako ukusaidie namna ya kufanikiwa, au kiroho au kimwili. Fungua mlango, jifungue ili usaidiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumebaki na mawazo mgando kama ili nifanikiwe lazima nifanye hiki, ni lazima ning'ang'anie hiki. Hapana, ni lazima tujiruhusu kupata mawazo mapya, kupokea mawazo mapya, kupokea fursa mpya na kuziona fursa mpya na kuzifanyia kazi. Kwa bahati mbaya, hatupo tayari kuonywa na kupokea maonyo. Leo tunaalikwa tuwe wanyenyekevu ili tuwe tayari kupokea nini? Manini? Maonyo. Na kuwa tayari kupokea maonyo. Tuwe tayari kuonywa na kuwa tayari kupokea maonyo. Na wale wanaotuonya tusiwajengee bifu, maanake tusiwe na chuki juu yao. Mtu anayekuonya anakuwazia mema, kama Mungu anavyotuwazia mema, ndio maana anatuonya. Biblia kuna Ibrahimu anatuambia, mwanangu, usiadharau marubia ya Bwana, usidharau kurudiwa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Usidharau kuonywa naye. Kumbe hatupaswi kwa namna yote kudharau pale ambapo tunarudiwa, au kufa moyo pale ambapo tunarudiwa. Kwa nini?
Ni kwa kurudiwa tunastahimili, ni katika kurudiwa tunasonga mbele, ni katika kurudiwa tunapata nguvu mpya ya kuanza upya kwa namna mpya, kwa mtazamo mpya. Ni katika kurudiwa, ni katika kuonywa, ni katika kuelekezwa. Kristo tumaini letu. Hivyo tunaona umuhimu wa kuwa wanyenyekevu, lakini unyenyekevu huo tunaojifunza kutoka kwa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe aliye mnyenyekevu, aliyetii mapenzi ya Baba, akatii hata mauti, na mauti ya msalaba. Alikuwa mnyenyekevu hivi, akajifanya kama mwanadamu, akavaa umbo la kibinadamu ili amkomboe mwanadamu, ili atimize mapenzi ya Mungu, akajitoa ili atimize mapenzi ya Mungu. Ni kwa unyenyekevu wetu tutaweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni maagizo ya kimungu, ni kanuni za kimungu, ni taratibu za kimungu ambazo Mungu amemwekea mwanadamu zimsaidie akiwa hapa duniani. Na katika kumsaidia huko, mwanadamu akizifuata atakaa vyema akiwa hapa duniani, na dunia itakuwa ni sehemu nzuri ya kukaa. Na akiendelea kukaza jicho lake akitazama hayo mapenzi ya Mungu, ataurithi uzima wa milele ambao ndio lengo msingi la kuumbwa kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kumbe kioo chetu, dira yetu ni Kristo Yesu, ndiye ambaye anaongea katika Injili leo, siku ya Sabato. Na Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanataka kumvizia kwamba atafanya nini, na anaalikwa kwenye harusi. Akaona kuna watu ambao, akachunguza, kuna watu ambao wanakimbilia viti vya mbele, manake hawatambui nafasi za wenzao. Kama kuna viti vya mbele, kuna watu walioandaliwa, lakini watu wanakimbilia viti vya mbele, manake kuna nafasi za watu ambao zilipaswa ziwe wazi, ili wale wakija wale watu nyote msimame mwapokee. Na kila mmoja anakuja anakimbilia mbele, hawatambui nafasi za watu. Jinsi ambavyo nyakati zetu hatutambui nafasi za watu, hatutambui vyeo vya watu, hatutambui hadhi za watu. Nini kimetokea? Tumekosa unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anaanza kuwaonya wawe na unyenyekevu, kwamba hawafanani wetu wote. Kuna mmoja kiongozi, hatuwezi kuwa viongozi wetu hapa. Kuna mmoja lazima atuongoze sisi, ndio? Kuna mmoja lazima atuelekeze njia, nasi tumfuate, tumsikilize. Kila mmoja atambue nafasi yake na arespect nafasi ya mwenzake. Anaanza kuambia hivyo, lakini anaendelea kusema, anamwambia yule ambaye alimwalika, na wewe unapotengeneza, unapoandaa karamu, usiwaalike matajiri wenzako, alika wale maskini wasiojiweza na kadhalika, hao vipofu, vilema, viwete, hao ndio uwaalike. Ni kwa nini anamwambia hayo? Kwamba huyu ametajirika na uwezo, atambue kutajirika kwake ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi. Atambue anapaswa kujitoa kuwasaidia wasiojiweza, anapaswa kujitoa kuwasaidia maskini. Ni kwa nini afanye hivyo? Atambue aliyo nayo si ya kwake, kuna ambaye amempa kama zawadi amiliki, na atende according kulingana na aliyempa. Aliyempa ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe atumie Ajili ya faida yake, lakini kwa ajili ya faida ya watu wanaomzunguka, kwa ajili ya faida ya kanisa, kwa ajili ya faida ya wote. Ni mara ngapi tunatumia zawadi tulizopewa, vipaji tulivyopewa, fedha tulizopewa kwa ajili ya faida ya wote, kwa ajili ya faida ya familia zetu, kwa ajili ya faida ya kanisa letu? Mara ngapi tunafanya hivyo? Kama tunalifanya hivyo nyakati za leo, hakungalikuwa na ubinafsi mwingi, hakungekuwa na dhuluma mbalimbali, watu wasingepokonywa haki zao, stahiki zao. Ni nini kimetokea? Ni watu hawatambui nafasi zao, huduma zao ambazo Mungu amewapa kama zawadi, na wakazitumia vyema katika kusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Unakuwa kiongozi, badala ya kuwasaidia watu, unakuwa ni sehemu ya kuwaumiza watu, kuwadhulumu watu, kuchukua stahiki za watu, haki za watu, kutotetea mastahili na haki zao msingi. Tunatumia vibaya nafasi tulizopewa, vyeo tulivyopewa, na kwa namna hiyo tumekosa unyenyekevu kwa Mwenyezi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tunaposema kuhusu utajiri, tunaweza tukajitoa na sisi, mimi sina fedha, lakini utajiri tutaweza kuelezea kwa namna pana. Kuna utajiri wa elimu tulizo nazo kwa namna mbalimbali, nafasi tulizo nazo ni utajiri. Uhuru wa kuamua na kuchagua au kufanya maamuzi ni utajiri. Je, maamuzi mbalimbali tunayoyafanya kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watu wanaotuzunguka, kwa ajili ya watu ambao nimewekwa kuwa mmiliki wao au juu yao, haya maamuzi je, ni ya haki? Yanampa Mungu utukufu? Je, yanainua watu au ni kinyume chake? Kila wakati tunafanya maamuzi, chaguzi mbalimbali. Hizo chaguzi zinatuleta karibu na Mungu au zinatuleta nje ya Mungu au zinatutoa nje ya Mungu. Maamuzi tunayofanyia wenzetu yanatuleta karibu na Mungu au nje ya Mungu. Haya yote huo ni utajiri tuliopewa. Lakini mbona tuna misuse vipaji, nafasi mbalimbali, karama mbalimbali na utajiri mbalimbali ambao Mwenyezi ametujalia, tunautumia vibaya, na kwa kufanya hivyo basi tunakuwa tumekosa unyenyekevu kwa Mungu. Kristo tumaini letu. Ubinadamu unakuwa na maana pale ambapo sote tumekubali kuwa wanyenyekevu.